Sikiliza, kwa sababu hiyo mahali pa kuandaa maisha ya kufufuka pamoja na Yesu ni hapa duniani.
Yesu asifiwe. Naitwa John Theodory, katibu wa idara ya CYM vijana na watoto FPCT Shalom. Shukuru Mungu, tumekuwa na mkutano wa Injili na ukizingatia wiki hii ni wiki ya Injili na Mission. Tangu jana tumeanza mkutano wa idara, lakini kwa ukaribu sana tuko na uongozi wa kanisa na kanisa zima kwa ujumla. Jana mpaka ibada za vituo zimeahirishwa kwa sababu ya mkutano huu. Tumeanza jana, leo tumeendelea. Leo tumeona uchangamfu mkubwa sana, tumekuwa na kwaya kadhaa zimeongezeka, lakini haitoshi, watu wawili wamempokea Yesu. Kesho tunamaliza. Tuna imani mambo makubwa yatatokea. Kwa aliyeko mbali na yuko ndani ya Kahama, karibu sana ujumuika pamoja na sisi tunapomaliza mkutano kesho. Shalom Vine ndani ya nyumba watakuwepo. Revelation kwaya, wale vijana wa makashkash wako ndani ya nyumba watakuwapo kesho. Usikose mkutanoni kesho.
Ndiyo watafufuka siku hiyo ya parapanda itakapolia. Sikiliza, kwa sababu hiyo mahali pa kuandaa maisha ya kufufuka pamoja na Yesu ni hapa duniani, ni kwenye uzima ulio nao, kwenye uhai ulio nao. Maana baada ya kifo hamna mahali pengine pa kutengeneza. Mahali pa kutengeneza ni leo. Maana yake wewe ambaye hujamwamini Yesu, umwamini Yesu aliye hai. Ikiwa unakufa ufe katika Bwana. Haleluya! Makutano, sikilizani niwaambie jioni ya leo, kahaba huko uliko sio mahali sahihi, mlevi huko uliko sio mahali sahihi, mchawi huko uliko sio mahali sahihi, mwongo na mbea huko uliko sio mahali sahihi. Mahali sahihi ni kuvua ukahaba na kumvaa Yesu aliye hai. Hapo ndipo mahali sahihi. Mahali sahihi ni kuvua uchawi na kumvaa Yesu aliye hai. Mahali sahihi ni kuvua ushoga, kuvua ushoga na kumvaa Yesu aliye hai. Maana tulio na Yesu ikiwa tunakufa ndio tutafufuka wakati wa parapanda.